Kama kawaida kila siku tunakuletea habari za michezo ambazo zimeweza kujiri kwa siku husika. Na habari tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na Simba yapondwa kwa kutoa sare na Mbao FC. Shiza Kichuya aendelea vyema baada ya kujeruhiwa. Yanga yajifua kuiua Ndanda. Omar Katanga amjibu Dismas Ten wa Yanga. Karibu sana. Simba imepondwa kwa kutoa sare na Mbao FC baada ya kuwa na usajili mkubwa unaosemekana kwamba ni wa takriban shilingi bilioni 1.3. Hivyo wapenzi mbalimbali wa Yanga wameweza kukipanda kikosi hicho kwamba hakiwezi na kimesajili wazee, ndio maana wameshindwa kuwafunga Mbao FC katika uwanja wao wa nyumbani. Hata hivyo wachezaji maarufu kama John Bocco pamoja na Emmanuel Okwi walishindwa kufurukuta mbele ya vijana hao wa Mbao FC ya jijini Mwanza. Katika kujibu mapigo, msemaji wa Simba Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram ameposti kipicha cha mguu, na hii picha ni kutoka katika kamusi ya Kiswahili inayosema furungu. Hili ni neno furungu. Furungu maana yake ni kibangili chembamba ambacho huvaliwa mguuni na wanawake kama sehemu ya pambo, kama inavyoonekana pichani hapo. Na chini akaweka caption akasema, kumbe lugha fasihi ni furungu. Kiswahili kimetulia sana. Sisi twajidopokea eti kikuku. Hapana, ni furungu. Na ni pambo la kike. Nadhani tumeelewana hapo. Furungu oye! Akamaliza kuandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Wakati huo huo, Mbao FC ambayo waliweza kuibana vilivyo vema na kuwafanya kina Emmanuel Okwi kushindwa kufurukuta kabisa, wameendelea na mazoezi, hakuna kulala, hapa ni kazi tu. Wameendelea na mazoezi yao katika uwanja wao wa Butimba TTC kama inavyoonekana pichani hapo, wakijiwinda na michezo mingine ya ligi kuu ya VPL. Mchezaji Shiza Kichuya ambaye aliweza kupata majeraha katika mchezo huo wa Mbao FC na ambapo alifanikiwa kufunga bao moja, anaendelea vema chini ya daktari wa timu ya Simba Yasin Gembe. Lakini Shiza Kichuya vile vile amechaguliwa na washabiki wa timu hiyo kuwa man of the match au mchezaji bora wa mchezo huo kati ya Simba na Mbao FC. Tukielekea huko Jangwani ni kwamba Yanga imeendelea kujifua kuikabili timu ya Ndanda ambao mara nyingi huonekana sana kuisumbua timu hiyo ya Yanga. Wakiwa katika uwanja wa Uhuru wameonekana leo asubuhi wakifanya mazoezi kama inavyoonekana pichani hapo, kwa timu ya Yanga ikiwa mazoezini. Na Ndanda FC tayari wameshatua jijini kwa ajili ya mchezo huo wa hapo kesho Jumamosi, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Premier League. Na mchezo mingine unaotarajiwa kufanyika hapo kesho ni pamoja, mbali na ule mchezo wa Simba na Mbao FC ambao toka sare ya 2-2, ni michezo mingine ni Young Africans na Ndanda, Singida United dhidi ya Kagera Sugar, Mwadui FC dhidi ya Tanzania Prison, na mchezo mwingine utakuwa ni Majimaji FC na Njombe Mji. Na hapo Jumapili michezo mingine inayotarajiwa kuchezwa ni pamoja na Ruvu Shooting ikipambana na Mtibwa Sugar, Stand United dhidi ya Mbeya City, Azam FC na Lipuli FC. Omar Katanga amemjibu Dismas Ten, msemaji wa Yanga ambaye hivi majuzi alikaririwa akisema kwamba kuna watu wanataka kuichafua klabu ya Yanga baada ya kumhoji mzee Akilimali na kusema kwamba kwa nini kila wakati wanaohojiwa ni wale wale na ambao wanahoji ni wale wale. Basi Omar Katanga katika ukurasa wake wa Instagram amemjibu Dismas Ten kwa kusema, sina ugomvi na timu yoyote Tanzania. Wanaodhani hivyo niwape pole sana. Nitaendelea kuzungumzia chochote kinachohusu michezo ndani na nje ya nchi, ili mradi sivunji maadili ya kazi, taaluma na sheria tukufu za kazi. Anamaliza kuandika katika ukurasa wake huo wa Instagram. Lakini leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 9 2017, ni siku ambayo ni mwaka mpya kwa Waislamu, ambao ni mwaka 1439 Hijiria, mwezi unaitwa Muharram. Watu watakie heri ya mwaka mpya Waislamu wote. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, siasa na mengineyo mengi, basi fanya kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kupata habari hizo.